Bwana, mimi ni mlinzi Lovely Singh. Ulikuwa umemwokoa mamangu alipokuwa mjamzito. Pengine hukumbuki. Miaka mingi iliyopita ulikuwa na mlinzi Balwant Singh. Mimi ni mtoto wake.
Bwana Sartaji,
Inanihuzunisha sana. Singeweza muokoa babako. Mamako yu hali gani? Oh.
Bwana Sheka, kwa mara ya kwanza nilifanya kosa.
Naam. Kunani?
Nilidhani kuwa yeye ndio muuaji.
Eh?
Muuaji ni yeye.
Huyu ni Tsunami. Tsunami Singh.
Naam.
Anafanya kazi nasi.
Ni rekodi yake. Hajawahi kufanya chochote visawasawa. Twende wasichana. Twende.
Tsunami, nenda ukamwonyeshe chumba chake.
Naam. Naam.
Shangazi.
Naam.
Eh?
Chumba changu ni kipi?
Huyu ni Savita. Yeye yuko hapa kupika chakula. Muonyeshe chumba chake.
Sawa. Sawa shangazi.
Wewe.
Njoo twende.
Wewe humjui Ranjan Mahatri. Yeye ni mtu mwenye kasheshe sana. Anaweza akajishusha hadhi kwa kiwango chochote. Lazima uwe umesikia usemi huu. Mja huhitaji bahati ili kuishi kila wakati. Lakini wahitaji bahati mara moja ili kuoa.
Divya hana habari kuhusu mambo haya. Kwa sababu Bwana Sartaji hataki kuishi katika tisho lolote. Waelewa?
Naam bwana.
Bas, ni muda wa siku chache tu. Pindi tu atakapokamilisha masomo yake, Divya ataondoka kwenda London. Naolewe kuko huko.
Naam bwana.
So dakta, nenda kapumzike. Asubuhi utaandamana Divya kwenda chuoni.
Naam kubwa.
Kwaheri baba.
Utayari mpendwa? Vyema. Naomba nikudokezee jambo muhimu sana. Leo hii mlinzi ataandamana nawe kwenda chuoni.
Mlinzi?
Ati wasema nini? Hata hana jina mahususi. Ati wamuita Lovely Singh.
Mlinzi Lovely Singh akiripoti mama.
Usijaribu kufanya chochote bila kumwarifu. Usiende popote. Na atakufunza njia za kujikinga mwenyewe.
Lakini baba, nitaupataje wakati wa haya yote?
Na mpendo, itakubidi upate wakati. Jikakamua mke mapema. Mola akubariki.
Mungu wangu, mlinzi, una uhakika?
Naam.
Chuoni? Haiwezekani.
Ah, najua. Kwa heri baba.
Sawa, makinika. Tuonane baadaye. Kwa heri.
Kwa heri.
Yuwapi huyu Savita? Savita, eh? Savita, pia wewe waondoka?
Hapana, naandamana nawe.
Oh, ndio, safi kabisa. Twende mshenzi, twende. Twenzetu.
Bibie.
Ni nani huyo?
Bibie, hadi pale nitakapokuamuru ushuke, tafadhali usalie garini. Kuu shwari bibie, sasa waweza kushuka. Njoo.
Sijambo.
Sijambo.
Ni nani aliyempoteza mwanaye?
Mimi sio mtoto.
Hivyo wengine wenu wako wapi?
Ndani ya uwanja.
Kwa nini? Wazazi wenu wako hapa chakula maalum?
Hebu nyamazeni. Wangenipa chakula maalum ningekuwa hapa na ningekuwa kwenye gorofa la juu ya jumba hili maridadi. Umeelewa bwana Suitcase?
Mkoba. Nitakufungia kwenye suitcase na kukutuma kwa watu wa chakula maalum. Samani.
Ala?
Mhudumu, nitakuona baadaye.
Ako wapi? Ulikuwa wapi Lovely?
Bibie, mimi ni Zuzu, samahani bibie.
Nilikuambia usiyavalie mavazi haya.
Nisipovalia mavazi haya nitaonekanaje kama mlinzi?
Kwani huwezi kuja kama rafiki?
Mlinzi hawezi kuwa rafiki kamwe. Halo?
Mumefika wapi? Nini mnachokifanya hapo?
Tulifika masaa 4:30 yaliyopita. Nimeweka mzigo nyumbani na sasa hivi bibie anaelekea kwenye darasa lake nami niko nyuma yake. Vizuri sana.
Ni purukushani gani hiyo?
Bibie, ni wasichana wa chuoni wanapiga unyende bibie.
Divi ako wapi?
Bibie, yundani ameshikamana.
Na unafanya nini nje? Nenda ndani na usimame kando yake. Nenda.
Nitaendaje ndani bibie?
Nini? Hiyo ni kazi yako.
Oh, hebu niambie. Je, natakiwa kuchunga mwili wa bibie kwenye choo cha wasichana bibie?
Ngoje hapo. Sawa.
Asante bibie.